Unaelewa? Baraka zake huwa hazina nini? Huwa hazina mwisho. Ni kanuni tu unashindwa kuzifuata. Kwa mimi nimekuinsist hapa, fuata zile kanuni, alafu uone vile atakavyokubariki. Akikubariki baraka zake hazifiki mwisho. Na akikubariki hata watu pia watakushangaa. Sijui unaelewa? Haya machozi yenye unalia kama Ana ni ya muda. Unajua Ana alilia kwa muda, eh? Alilia kwa muda. Ana alifuata kanuni. Alipofuata kanuni Ana alibarikiwa watoto. Sio mtoto, watoto. Alafu Mungu wetu haangalii mazingira. Kwamba mimi nimezeeka siwezi kumiliki. Haangalii hicho kitu. Kwamba mimi sasa hivi ni maskini, siko na kazi, siwezi kufanikiwa. Mungu haangalii hivyo vitu. Mwambie jirani yako, mwambie Mungu haangalii uzee wako. Sasa unakataa nini? Mwambie Mungu haangalii uzee wako. Angekuwa anaangalia uzee hata Ana asingezaa. Angekuwa anaangalia uzee hata Elizabeth asingezaa. Mungu wetu haangalii umri, haangalii nyakati zilizopo. Akiamua kukubariki ni anakubariki bila mipaka. Na pahali ambapo unasema huwezi move, yeye akikuangalia anajua unaweza kumove. Sina kuambia ukweli. Yeye akikuangalia anaona kabisa unaweza kumove. Wao unaposema njia haipo, yeye akikuangalia anaona kuna njia pale. Wana wa Israeli walipofika kwenye ile bahari waliona hakuna njia, lakini Mungu akiangalia anaona kuna njia. Wana wa Israeli wanalia, wanamuuliza Musa, kwani kule ulikotutoa Misri hakukuwa na makaburi, unataka kuja kutuzika huku? Wakiangalia mbele wanaona maji tupu, yani ni bahari tupu. Sasa hapa tunapita wapi? Wakiangalia nyuma wanamuona adui yao anakuja, anakuja na vifaru, anakuja na farasi, anakuja na mabomu. Wanasema yani leo hapa tunafia hapa hapa. Lakini Mungu akiwaangalia, ijapokuwa wanalalamika, anaiona njia mbele yao. Anamuuliza Musa, una nini mkononi mwako mwanangu? Anamwambia nina fimbo. Anamwambia piga kwenye maji. Anagusa yale maji, inatokea njia. Musa mwenyewe anakimbia, anashangaa, inawezekanaje kwenye maji itokee njia? Inawezekana kwenye maisha yako njia ikutokea? Inawezekana. Kama ambavyo wana wa Israeli ilitokea njia wakapita katikati ya yale maji, njia inawezekana ipo. Kuna wakati mwingine Mungu anasubiri uamue tu vitu fulani fulani afanye. Umewelea Biblia yako, uko na daftari lako, uko barabarani unalinga, unakuja kwa Yesu mapema kabisa. Adui zako wanakosa nguvu, waona la kukushtaki. Sijui unaelewa, lakini vile unavyokuwa unafanya masiara kila siku, wewe ni mtu wa mazoea, inakuwa ni kazi. Adui zako wanakushtaki, usibishe. Kamuulize Ayubu. Ayubu shetani alienda kumuomba Mungu, akamuomba Mungu amjaribu Ayubu. Sijui unaelewa? Shetani alienda kuomba kibali kwa Mungu amjaribu nani? Ayubu, kwa sababu alikuwa mbarikiwa, alikuwa na mali, alikuwa na familia, alikuwa na kila kitu ambacho wewe ungepewa usingekuja hata kanisani. Ayubu alipewa vyote. Shetani anamwambia Mungu, Ayubu hajakukufuru wewe kwa sababu mkono wako uko na yeye, umemzunguka kila pahali, ataomba nini akose? Kila kitu anacho. Akaruhusiwa Ayubu kujaribiwa kwenye mali. Shetani akaanza kumpepeta Ayubu kama unavyopepetwa wewe sasa hivi. Ila ni Mungu tu anatafuta imani yako, ni Mungu tu anatafuta wewe uthibitike mbele yake. Kwa hiyo Ayubu amepitia maumivu, yale maumivu hata wewe hujapitia bado. Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama unavyomuona Apostle Maziwa pale. Sijui unaelewa? Yale maumivu yale alipitia Ayubu hata wewe mwenyewe bado hujapitia. Bado. Lakini hakuna pahali Ayubu aliacha imani yake. Ayubu hakuangalia uwanja ya mke wake, Ayubu hakuangalia ipsi la mke wake, alikataa kumkufuru Mungu, akapitia yale yale maumivu, na kwenye maumivu yale alimtukuza Mungu. Hata wewe bado hujapitia hayo maumivu, unamkufuru Mungu. Eti unaacha imani. Hey, eti unaacha imani. Wewe utatuambia nini wewe? Wewe utatuambia nini? Eti kulala njaa unaacha imani? Eti kudaiwa kodi unaacha imani? Eti mama, utaniambia nini kuachwa na mume unaacha imani? Kuachwa na boyfriend unaacha imani? Utaniambia nini wewe? Watu walipoteza mali zao kwa wakati mmoja. Haitoshi, Ayubu alipata vidonda mwili mzima, majipu, akalala kitandani. Hajamkufuru Mungu, bado unaumwa mguu unaacha imani. Utaniambia nini wewe? Eti maneno yanakufanya unaacha imani. Umekuja kanisani kwa ajili ya maneno, umemtafuta Yesu? Answer me. Umekuja kutafuta maneno kanisani au umekuja kumfuata Yesu? Umekuja kutafuta magomvi ya watu au umekuja kumfuata Yesu? Nipe jibu, kama umekuja kutafuta magomvi uyapate. Umekuja kutafuta nini? Umefuata nini kanisani? Ayubu amelala kitandani, majipu mwili mzima, na ni mtu wa Mungu. Hakuna pahali ameacha imani yake. Wewe unatukanwa kidogo unaacha imani. Mumeo anakupiga kidogo unafungasha virago. Kina mama wewe. Hata Ibrahim mwenyewe miaka 90. Miaka mingapi? 90. Wachana na wewe, una miaka miwili tu umeshaacha imani. Eti miaka miwili sijapata mtoto mimi naacha. Kwa kweli Mungu hayupo. Wazee walikaa miaka 90, mwambie mwenzio miaka 90. Miaka 90 ukisoma Biblia hata Lakini Sara angesimangwa kama wewe, unakuta alisimangwa, si ndio? Walimcheka, si ndio? Sara hakuacha imani, yeye pamoja na mume wake, na wao walikuwa wanamtumikia Mungu. Hakuna pahali tunaona malalamiko yao wanamlalamikia Mungu, Bwana nakutumikia, unajua zile sadaka zangu ziangalie Bwana, inawezekanaje mpaka sasa hivi nazeeka sina mtoto? Hawakusema haya kwa sababu wanajua mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Na hata maombi waliokuwa wanaomba hawakuwa wanaomba wanamlimit Mungu kama wewe unavyomlimit. Ni wewe tu ndio unamjibu hivyo Mungu, unakuwa na maneno makali mbele yake. Wenzio waliendelea kumtumikia Mungu, wanasubiri mapenzi yake yatimie. Miaka 90 Ibrahimu hana mtoto, amezeeka na ni mtumishi wa Mungu. Mungu akambariki akaja kumpa shujaa Isaka. Umekaa tu kusema wenzio. Na kuna watu midomo yao imejaa kuhukumu. Yaani wao midomo yao imejaa hukumu, utafikiri yeye ndio Mungu. Hauna mbingu ya kumpeleka mwenzio, muache. Fuata mambo yako. Sio kila saa unakaa kumhukumu. Mungu anakuona, Mungu atakuchoma, una mbingu ya kumpeleka. Kazi tu kuona wenzio ndio wabaya, unaona wenzio watenda dhambi. Kwa taarifa yako, mzima hahitaji tabibu, ila mgonjwa peke yake ndio anahitaji tabibu. Yesu amekuja kwa wenye dhambi. Ukijiona wewe uko sawa sana, akuja kwa ajili yako. So unakuwa unaona tu wenzio eti ni wabaya. Yaani wewe umejaa judgment ambazo hazina maana. Anaangalia wenzio amevaa nini? Anaangalia wigi la shingapi? Anaangalia ni mtu wa kupekenywa pekenywa. Sio fanye ya kwako tu, utakuja kushindana na watu wenye neema watakuangusha. Kuna watu wana masanduku yao ya agano hapa. Yaani kuna watu wana agano na Mungu hapa hapa hapa. Wana maagano na Mungu, ukishindana nao atakulaza chini. Kuna watu wana maagano na Mungu wao hapa. Usije ukamwangalia ukamtizama kwa wasiwasi, utakuja uanguke chini kama Dagoni mungu wa Wafilisti alivyoenda chini. Sijui unaelewa, wameiba sanduku la wana wa Israeli la agano wakalileta kwenye nyumba ya mungu wao Dagoni, ila kuliweka tu pale sanduku likaondoa maisha ya Dagoni. King akaenda chini pamoja na kiti chake cha kifalme. Kuna watu utakuja kushindana nao hapa, shingo yako itatoka. Hivi naongea na mtu mwenye sanduku la agano hapa. Naongea na mtu ambaye ni agano kwa Mungu hapa. Naongea na mtu ambaye Mungu ana agano naye hapa. Hapa waambie wasikuchezee, waambie wasikuchezee, waambie wasikuchezee, una agano na Mungu wako. Kuna watu wana neema. Usije ukashindana na mtu mwenye neema yake, atakuacha mataa. Unashindana na ile namba pale, mnashindana na huyu baba mnashindana na huyu baba, mnashindana naye, mnashindana. Waulize walioshindana naye ni kitu gani kilichowatokea. Kuna watu wana maagano, kuna watu wana sanduku zao pale. Ukibeba ile sanduku yake ukakimbia nayo, kichwa chako kinatoka. Siongei kwa propaganda, na kuambia yale Bwana ametaka uyasikie. Amenituma nikueleze haya leo ili kesho usije ukakosea zaidi, ili kesho kutwa watu wakuheshimu wewe, alafu uambie wenzio kwamba wewe ni sanduku la agano. Wakijaribu kucheza na maisha yako, shingo zao zitaondoka. Kuna watu walikuwa wanamzungumza Musa kwamba Musa ameoa mke ambaye sie. Wanamzungumzia Musa kwamba ameoa mke ambaye si wa taifa lao, si ndio? Ni kweli kabisa. Kisheria alikuwa amekosea, si kweli eh? Kisheria alikuwa amekosea. Unajua ni kitu gani kile kiliwapata? Walishindana na mtu mwenye neema, wakashindana na mtu mwenye sanduku la agano. Wakaanza kumzungumza zungumza vibaya, wakaanza kumjudge, wanaanza kumpekenyua yale mabaya yake, wanaanza kuongea ongea. Walipozungumza zungumza, ile zungumza zungumza ikazaa kifo kwao, hata kaburi zao hazikuwepo kabisa. Waambie wasikuchezee. Waambie wale wachawi wasikuchezee. Waambie wewe una agano na Mungu wako. Waambie wewe ni sanduku la agano. Wakiiba nyota yako itawasumbua, watairudisha. Kwa nini? Kwa sababu sio ya kwao, sio ya kwao, nyota itawatesa. Wachawi nazungumza wananisikia, majini nazungumza wananisikia. Wale watu waliiba nyota yako, wale wale, hiyo nyota iwatese kwa jina la Yesu mpaka wairudishe. Iwatese, iwatese, iwatese. Nyota yako iwatese, nyota yako iwaunguze, nyota yako isababishe vifo kwao. Nyota yako iwatese kwenye vibuyu humo, iwatese mpaka wairudishe, iwatese mpaka wairudishe, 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 wairudishe kwa jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye imani yake imefura hivi. Naongea na mtu huyo, naongea na mtu ambaye anaacha mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yake. Naongea na mtu ambaye hamwekei Mungu mipaka. Am I talking to somebody here? Can I hear you shouting to Jesus? Somebody shout! Sisi hatuhubiri kwa kukutia moyo tu, hatuhubiri kwa kukufariji. Tunakuambia kile kitu tumeona kwa macho yetu. Wale wachawi wamechukua nyota yako, wakajikuta wajanja, Maskini hawakujua kwamba wewe una sanduku ya agano. Hawakujua kwamba wewe ni agano. Yaani pahali unakwenda wewe una agano na Mungu. Kila kona unayokwenda Mungu anakutazama, wewe ni mwanae tu. Yaani hata kama uwe baa unalewa, kuna watu wako wanalewa sasa hivi. Wao ni masanduku ya agano. Muda ukifika utawaona wako hapa. Wewe ni sanduku la agano. Hayo mambo ambayo unapitia, wanajiona wajanja sana. Mungu anataka ajivunie uwepo wako. Awaambie mnamuona mwanangu, mnaliona jembe langu kule. Ni kweli mmempa magonjwa, ni kweli kabisa. Ni kweli amelala kitandani, ni kweli kabisa. Hata mwanangu Ayubu alilalaga kitandani, lakini aliwashinda. Kwa na Mungu anasema ni kweli miguu inamuuma, ni kweli kabisa. Ni kweli mmemlaza hospitali, ni kweli kabisa. Lakini hamwezi kumshinda. Biblia inasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Wewe umeamuriwa kushinda tu. Kanisa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu unapitia ni Mungu tu ameruhusu vipite kwako. Na hakuna jambo linaweza kuja kwa maisha yako kama Mungu anajua uliwezi. Yote unaoyaona ujue kabisa unaweza kuyahandle. You can. Na ndio maana mpaka leo haujafa, uko mzima wa afya, unapita katikati yao mpaka wanashangaa, wanakutengenezea magonjwa usiku, asubuhi wewe ni mzima, unatembea na unawasalimia shalom. Yaani uwepo wako unawashangaza. Wanakaa wanakujadili wafanyaje kuhusu wewe. Wanakuraga usiku, mchana unatembea kwa kuringa, jioni uko kanisani, kesho unawasalimia, kesho kutwa unaendesha gari. Yesu anawapenda sana. Laiti kama mngejua namna anawapenda, yani mngekuwa ni watu wenye raha kila siku. Hata kama ukilala njaa unajisikia kuwa na amani. Ila usiku ulipokuwa umelala mwanangu, wakaja kufanya uharibifu. Siku hiyo walikutana na malaika. Yule malaika wa vita Mikael alikuwa pale na panga yake anakulinda wewe. Wakashangaa kuona kuna vitu vya ajabu. Ule mwanga wenyewe wa kuweza kuelewa ni wa namna gani. Ndio maana asubuhi sasa ulivyoamka ukakuta umenunua. Ndoto za Yusufu ziliwafanya ndugu zake wakaanza kumchukia. Adui wa kwanza walikuwa ni ndugu zake. Kama ambavyo wewe ndugu wamekufukuza nyumbani hawakutaki, kama ambavyo wewe ukoo umekutenga hawakutaki. Sio kwamba wewe ni mbaya. Nyota wameshindwa kuihimili kama walivyoshindwa kuhimili nyota ya Yusufu. Ndoto alizokuwa naota Yusufu zilikuwa za kifalme, utawala. Wakazidi kumchukia kwa sababu walikuwa wanaona ndoto zake hazifanani na za kwao. Wakawa wanajiuliza kuna nini katikati hapa. Wakajikuta wanamchukia zaidi Yusufu. Ndoto yake haikuishia hapo. Kama vile wewe unavyoota unajenga nyumba fulani vindefu kweli, kama vile unavyoota wewe unaendesha gari la gharama, gari la kifahari. Hizo sio ndoto za pauka pakawa, hizo ni ndoto za kweli, na siku moja itatimia. Siku moja itatimia, utasema aya, niliwahi kuota ndoto ya namna hii, imetimia. Yale ni maono yale mwanangu. Watakutengenezea kifo, watakufa wao. Watakutengenezea ajali, watazama wao. Watatengeneza vizingiti, wataenda wao kwa jina la Yesu. Wakajiona wamemkomoa Yusufu, wakajua zile ndoto alizokuwa anaota Yusufu haziwezi kutumia tena. Kama ambavyo wachawi wako wanajiona wamepatia sana, kwamba vile wamekuroga sasa huwezi kumiliki tena, kwamba vile wamekuroga huwezi kusoma tena. Hata ndugu zake na Yusufu walijiona wamepatia sana, wasijue ile njia walioitengeneza kwa Yusufu ndio njia ya kufikia kusudi. Wasijue vile wamekufukuza kwenu ndio njia wewe umefika hapa leo. Sijui unaelewa hapo? Maneno haya myahifadhi, yaishi na nyinyi. Yakiishi ndani yenu, hakuna mtu ambaye atafanya mchezo mbele ya macho yenu. Hakuna mtu atachezea nyota yenu. Hakuna mtu ambaye atabeba sanduku lako la agano. Akijaribu kuliiba litambarua kule,